Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson Mwansasu amewataka Watanzania kutopenda kuhusisha mambo ya maendeleo na siasa, akieleza kuwa lengo la tamasha la Tulia Traditional Dances Festival ni kuuenzi utamaduni wa Mtanzania. Daktari Tulia ameyasema haya leo katika viwanja vya Tandale wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wakati alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari mara tu baada ya kuhitimishwa kwa tamasha la ngoma za jadi.
Hata kama ni kweli nataka kujijenga kisiasa si jambo baya, kwa sababu katiba inaniruhusu kufanya hivyo, lakini ni waombe watu wasiwe kila wakati jambo linapofanyika kuwaza kisiasa, kwa sababu sisi tuna malengo makubwa na hili jambo, na kama mtu anafikiria kisiasa, sijui atafikiria kwamba anataka kugombea kitu gani hasa kwenye hiyo siasa. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na lengo letu ni kuenzi utamaduni wetu, na wakati tukifanya hilo zoezi la kuenzi utamaduni wetu, wananchi wanapata kipato, vikundi vinaburudisha watu wengine, na wakati huo tunawatafutia fursa. Kama leo tumetoa hapo zawadi za pikipiki, zawadi za fedha. Mimi naamini hizi pikipiki zitavitoa hivi vikundi kutoka ngazi moja kuelekea nyingine, kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Sasa kama mtu anawaza kwamba nikifanya jambo kama hilo ni la kisiasa, yeye aseme hayo. Mimi sio mtu wa maneno, mimi ni mtu wa matendo. Kwa hiyo ataendelea kuona kama haya, kama anahisi kwamba kila jambo ni siasa, mimi nitamwachia yeye azungumze, mimi nafanya kazi.
Aidha, Daktari Tulia akaeleza kuwa tamasha la mwaka 2018 pamoja na kuongeza wigo wa ushiriki kwa kushirikisha mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, pia kutakuwa na utamaduni wa vyakula.
Tulianza na tamasha la 2016, tulileta ngoma 63, moja ilitoka Dodoma, nyingine zilitoka mkoa wa Mbeya. Lakini mwaka huu tumeleta mikoa zaidi ya 15 pamoja, na wote wamekuja hapa kushindana, si kushiriki. Kwa hiyo hata wamewapa wakati mgumu sana majaji, kwa sababu kila kundi lilikuja hapa likiwa limejipanga kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo tumeenda vizuri, na kama ambavyo lengo letu lipo la kuenzi utamaduni wetu, mwaka huu tumefanya ngoma na mwaka jana tulifanya ngoma. Mwakani tunataka kuboresha kuweka ngoma na vyakula, kwa sababu utamaduni ni mpana sana. Kuna vyakula, kuna mavazi na kuna lugha na kuna ngoma kama hivi. Kwa hiyo tumeanza na ngoma, mwakani tunapeleka kwenye ngoma na chakula. Kwa hiyo tutaendelea namna hiyo.
Na hapa washindi wakazungumzia furaha yao baada ya kukabidhiwa zawadi.
Mimi naitwa Allen Maganga Mwakimonga, kikundi cha Bagamoyo Kwaya. Mimi napenda kumshukuru kwanza Tulia jinsi alivyoniondoa huko vijijini na kufika hapa mjini na utamaduni wangu, kumbe kuna faida kubwa.
Mimi naitwa Witness Kalumbwa. Najisikia vizuri sana. Kwanza namshukuru mamangu Tulia, mtoto wangu tena. Nashukuru kwa kudumisha utamaduni wake, tena nashukuru kwa zawadi yake kubwa alionipa mimi na kikundi changu cha Unyankosi. Mungu amjalie.
Naitwa Steve Edward. Sisi tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge, tunamshukuru sana. Hii pikipiki tutaitumia kwa ajili ya kazi zetu sisi za ngoma, kununulia jezi na kuendeleza mfuko wa ngoma.
Naitwa Gaudens Mwakasege, natokea kata ya Rufingo, kijiji cha Kasanga. Yaani najisikia furaha kupita kiasi. Kwa ujumla tamasha la Tulia Trust, namshukuru sana Mheshimiwa Tulia kwa ajili ya hili, kwa sababu hili hatukutegemea kwa hiki chombo. Tunamshukuru Mungu kwa hili, kwa ushindi.
Zaidi ya ngoma 80 zimeshiriki katika tamasha hili, huku vikundi 10 vikijinyakulia pikipiki na washindi wa kwanza toka nje ya Rungwe wakiondoka na kitita cha shilingi milioni 4.
Naibu waziri yupo na wabunge wapo.
Peter Edson, MCL Digital, Rungwe.